Usiku unaanza kwa ukimya mzito. Tunamwona kijana na msichana wakivutana taratibu, kana kwamba kuna jambo linaendelea lisilokuwa la kawaida. Hatua zao zinawapelekea ndani ya chumba, hisia zikizidi kupanda. Dakika chache baadaye, ukaribu wao unakuwa mkubwa zaidi. Mivutano yao inaashiria kuna kitu kitaendelea, kitu kisicho cha kawaida. Karibu kwenye chaneli yetu ya Swahili Cinematics. Kama ni hii mara yako ya kwanza kujiunga nasi, karibu sana kwenye familia yetu. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili usipitwe na simulizi kali kama hii. Walijikuta wamelala chumbani hadi asubuhi, kimya kikitawala, kila kitu kikiwa tofauti na kawaida. Ghafla msichana anashtuka usingizini, anafumbua macho taratibu, moyo wake unakwenda mbio, anajiangalia, na hapo ndipo anagundua kuna kitu kilitokea, kitu ambacho hakikutarajia kabisa kukifanya. Anabaki kimya kwa sekunde chache, akijaribu kukumbuka kilichotokea usiku uliopita. Kumbukumbu zinaanza kumrudia polepole. Ilikuwa ni pati ya rafiki yake wa karibu, pati ya kusherehekea tukio maalum la kumvishwa pete. Furaha ilikuwa kubwa, vinywaji, watu wengine wakisherehekea. Lakini ghafla mambo yalibadilika. Rafiki yake alipopigiwa simu ya habari mbaya ya ajali, akalazimika kuondoka haraka sana, akiwaacha wageni wake bila mpangilio. Ndipo watu wakaanza kupungua na hatimaye wakabaki wachache tu. Muda ulivyozidi kwenda, jamaa akaona bora ajichenge, maana aliona muda umezidi kwenda. Jamaa anamwambia situbaki bwana. Jamaa akamwambia hapana bwana, acha nimwahi mke wangu nyumbani. Mazungumzo yakaendelea, wakacheka, wakacheza, wakanywa pombe, na huku pombe ikiendelea kuwatawala akili. Usiku ukaenda mbele zaidi, mambo yakaanza kubadilika, mambo yakaanza kupamba moto. Wawili hao wakajikuta wakiingia kwenye vitu ambavyo hawakuvitegemea. Oho, unajua nini kilifuata? E bwana, kaa hapo hapo ulipokaa, endelea kusubiri simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Sasa basi, huyu hapa anaitwa Lisa na yule aliyelala naye anaitwa Alexi. Hawa ni marafiki ambao walikuwa wakipendana sana kwa muda mrefu, lakini hiki kitendo ambacho kilitokea ni kitendo ambacho Lisa kimemuumiza. Lisa hakukutaka kabisa kitokee kwenye maisha yake. Sasa akiwa nje anapigiwa simu na mpenzi wake. Akiwa anapokea anamuuliza, "Hey baby, vipi, uko wapi?" "Ya salama, nililala bwana kwenye party ya rafiki yangu, alikuwa anavishwa pete." Wanawake bana, kuna muda unaweza ukatamani kuwa na mwanamke, lakini unapoangalia simulizi hizi unaweza ukakata tamaa kabisa na ukaamini kabisa wanawake sio watu wa kuishi nao. Lakini hebu ngoja tuendelee. Huyu hapa Alex ndo sasa anaamka. Akiwa anaamka anaona ni mtu mwenye uchovu mkubwa sana. Baada ya muda mfupi, ghafla mlango unafunguliwa, tunamuona Maureen akiwa anarudi sasa kutoka kwenye matatizo yake aliyopata jana. Leo anarudi sasa akiwa anamkuta mpenzi wake pale akiwa amechoka. "Vipi mpenzi wangu, mbona kama umechoka sana?" Akamwambia hapana, hizi pombe za jana bwana, si unajua nilichoka sana. Akanambia na wewe vipi kulikotoka? Kule tulimaliza tukaenda salama. Sasa kumbe Lisa alivyoondoka alisahau mkufu. Jamaa ikabidi auminye kimya kimya pale ili asije akaona, maana ingekuwa bonge la so. Upande wa pili Lisa anafika nyumbani, lakini Lisa ikawa bado haelewi kwa kitu ambacho kilitokea jana. Anajaribu kuwaza, anajaribu kufikiria, lakini anaona kabisa hawezi kupata jibu lolote. Alex kafika zake ofisini, anamkuta na mshikaji wake, anajaribu kumsimulia kilichotokea jana. Unajua bwana yule dem bwana baada ya kulewa jana ikabidi asiondoke nikalala naye. Jamaa anamwambia, kitendo ambacho umekifanya sio kitendo kizuri sana, kwa sababu kama unavyojua Maureen ni shemeji yangu na ni shemeji yangu mzuri sana. Umeona? Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano ungewachana naye ukabaki na huyo. Akabali ni sawa, ni sawa, lakini Lisa anajiandaa anataka kuondoka katika maisha zake. Mara anapigiwa simu na mpenzi wake. Kumbe Lisa ana mpenzi bwana, na mpenzi wake kumwangalia bonge la jibaba, yupo kwenye ndinga kali, mwenyewe anajaribu kuzungumza naye. Anamwambia baby bwana, nisubiri nyumbani nakuja. Usijali nitakuja tuzungumze. Lisa anamwambia baby, mimi nipo kwa ajili yako. Basi kama una uwezekano basi wa kuja, njoo basi mapema. Haya, upande wa pili pia tunamuona Alex anarudi zake nyumbani. Yuko na mpenzi wake wamekaa kwenye sofa wakiwa wanapeana ahadi kem kem, ahadi nyingi nyingi. Unajua baby, siku ya harusi yangu nataka uvae vizuri, nataka ukae fresh. Pia anamwambia na mimi nataka tuzae watoto, nataka unizalie mtoto mmoja kazuri zuri kama Popi. Huyo Popi amemjui, mtakuja kumfahamu huko siku yote nikiamua kuwaonyesheni. Haya basi. Jamaa akiwa amekaa hapo akawa anawaza. Alivyowaza akawa bado hapati jibu kuhusiana na Lisa kilichotokea jana. Ikabidi ajinyanyue aone sio kweli. Dakika chache baadaye mlango wa Lisa unagongwa. Tunamwona anakwenda kufungua. Mara anamuona Alex. Anashtuka. Alex anakuja anaongea na Lisa, anamwambia bwana, kilichotokea bwana tusameane, ila pia naomba kisijirudie tena. Lisa naye anasema mimi pia sitaki kuona huo upuuzi kwa sababu nampenda sana rafiki yangu na pia na wewe nakupenda kama rafiki yangu, naomba haya mambo yasiwepo. Jamaa anatoa mkufu anampa Lisa. Lisa anapokea mkufu na kusema asante.
Jamaa anaamua kujichenga zake, anaondoka zake, huyo anaishia, anamwacha Lisa pale akiwa anamwangalia macho kwa mbali. Huyo hapa ni rafiki yake Maureen, ni rafiki yake wa muda mrefu sana, ni rafiki ambaye wanaambiana siri zote za kimaisha. Hapa anajaribu kumwambia kwamba unajua mimi nampenda sana mume wangu na natamani ndoa iwe karibu. Siku ambayo mipango tarehe ya ndoa ni mbali sana. Namwambia usijali bwana, unajua Alex pia anakupenda sana tofauti na unavyofikiria wewe. Naamini atafanya haraka haraka, hii ndoa itafanyika kwa haraka na maisha mengine yataendelea. Huku wakicheka cheka, wakifurahi, wakipiga mvinyo wa kutosha, wakinywa mapombe mapombe, wenyewe wanaitwa shot. Unajua shot wewe? Haya, upande wa Lisa tunamuona Lisa akiwa na mpenzi wake akiwa anamkaribisha ndani. Jamaa kaenda hewani sekunde, yani kaenda hewani mpaka basi yani. Yani Lisa anamwangalia huyu hapa huyu kwenye. Haya, hayo tuyaacha, hayo mimi hayanihusu. Haya, huku Lisa anajaribu kuzungumza na mpenzi wake mambo mawili matatu ya kimahusiano, huku na huku wakitabasamu, wakicheka, wakienjoy. Pale ambapo jamaa anataka kumkisi, tunamwona Lisa anapata off kama vile kuna kitu fulani hivi ambacho kimeingia katika moyo wake. Je, mbona kama ni mimba hii au Alex kafanya vitu vyake? Tunaona Lisa anakimbilia haraka haraka, anakimbilia kwenye maji. Anachukua maji anakunywa. Jamaa anapata wasiwasi, anamwambia kama vipi tulikupeleka hospitali basi au tumpigie dokta. Ah, anakataa. Dakika ile ile mwamba anapigiwa simu ya anatakiwa awai kazini. Anamwacha Lisa, Lisa akiwa na mawazo. Ah, inakuwaje tena mpenzi wangu? Mbona anakuwa yuko busy, mwisho siku anaondoka ananiacha yuko hivi. Hey, bwana tunafeli sisi watoto wa kiume. Wewe unafikiri ningekuwa mimi ningetoka pale? Mwanamke mrembo kama huyu, mwanamke kimcheki, mwanamke hey. Acha hayo bwana. Unajua bwana, mapenzi bwana kitu kimoja cha ajabu sana. Na mapenzi sio kitu cha kusema unaweza kujaribu leo alafu ukasema kesho utaacha. Hapana bwana. Kumbe bwana, upande wa pili tunamuona Alex akijaribu kukumbuka mikumbato, mikato, mikito ya yule mwanamke aliyekuwa naye. Yule mwanamke unamjua anaitwa nani? Anaitwa Lisa. Anajaribu kumkumbuka Lisa, anajaribu kumkumbuka Lisa. Mwisho wa siku jamaa anajua haelewi. Anaona hapana bwana, huyu ana kitu. Anaamua kutoka zake ndani, anakwenda kwa Lisa. Mume wangu, mume wangu naelekea hapa. Ah, narudi kazini mara moja. Jamaa anachomoka zake. Upande wa pili tunamuona Alex anaingia kwa Lisa. Anafika mpaka pale, Lisa anashangaa. Ah, vipi umekuja kufanya nini tena? Anamkabidhi zawadi, ana zawadi anachukua jamaa, yaani Lisa anachukua zawadi anaiweka kwanza na anaweka pembeni. Anaambia vipi umekuja kufuata nini? Anaambia unajua bwana, unajua jua zimekuwa nyingi sana kwa bwana Alex. Funguka bwana, huyo ni mtoto wa kike bwana, kanyoka. Unamuona jinsi alivyo. Lisa anakuwa kama vile kamuelewa Alex kitu ambacho anakihitaji. Alex anamwambia unajua ule usiku nili enjoy sana nilivyolala na wewe. Lisa naye anajibu na mimi pia. Mwisho wa siku nini unajua kilichotokea? Haya, kilichotokea ndio hichi hapa ikiangalia. Wamejikuta wamelala wako chumbani sasa. Mwendelezo wa mapenzi yao nafikiri ilikuwa inaitwa Gusa Unase. Upande wa Alex, Alex ndo kazama mazima kwa Lisa. Lisa naye kanogewa. Bwana, huyo ndio Lisa na huyo mwingine ndo Alex. Okay? Na hiyo ndo sehemu yetu ya kwanza ya simulizi yetu hii. Kaa hapo hapo kwenye channel yetu ya Swahili Cinemax. Kama ndo wa kwanza unajiunga katika familia yetu, tunakuomba usubscribe, ushare na comment video hizi ili kwa video zote zinazokuja uweze kupata kwa wakati. Kaa hapo, subiri episode ya pili. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa video kali nzuri kama hii. Tunaanzia tulipoishia, tunamwona Lisa akiwa na Alex wakiwa wamelala sehemu moja, wakiwa wana enjoy love. Mara tunamwona Pap jamaa akiwa anatoka chumbani akiwa anajiamini kabisa kwa kitu ambacho amekifanya. Lakini wakati huo usisahau kuwa ana mke, kaoa na mke anamsubiri, lakini leo hii inatokea kabisa mapenzi yamemkolea mpaka analala kwa Lisa. Sasa kwa ajili ya kuepusha msala, anaamua kumpigia mshikaji wake kumwambia, "Oya Joji, bwana bwana akikupigia shemeji yako bwana mwambie nililala kwako." Ya kuna nini bwana? Mwambie bwana nililala kwako bwana, si unajua maisha bwana. Yeah, bwana hivyo bwana nisaidie mwanangu. Hapo anampa taarifa mshikaji wake anaitwa George. Mke wake akimuuliza basi amwambie amelala kwao. Mara anarudi nyumbani. Alipofika nyumbani tu anamkuta mke wake kakasirika, anajaribu kumbembeleza, baby, unajua kazini kazi zilikuwa nyingi, ikabidi niende kulala kwa George, nisamee hichi kitu akichorudia. Mke wake akiwa amekasirika, anamwambia bana nibembeleze, anambembeleza, anambembeleza, lakini mwisho wa siku kama unavyojua mapenzi yanakuwa na nguvu tu siku zote. Mwanamke anaamua kumsamehe, mwisho wa siku hayo ndio maisha. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba mapenzi yanakuwa na nguvu. Ya, tunarudi upande wa pili tunaona akiwa bado na enjoy na Lisa, mapenzi Moto moto akiwa chumbani kwa Lisa amejiachia kabisa mwamba kama vile ndo mke wake wa pili. Usisahau kuwa Lisa mwanzo alikuwa mshikaji wake tu, alikuwa mshikaji wake. Mara Lisa anapokea simu, anapokea na mpenzi, hey baby, vipi, niko salama, nakuja bwana. Unakuja? Jamaa anashtuka. Lisa anashtuka, anashangaa kwamba mpenzi wake anakuja. Anabidi amwambie haraka haraka, oya oya Alex, Alex kama vipi jiandae mwanangu, ondoka haraka. Jamaa anakuja hapa sikukuti. Akikukuta hapa itakuwa noma. Jamaa anaamua kukurupuka haraka haraka, mwisho wa siku anatoka anavaa pale bukta yake, anavaa suruali yake ili achofanyaje? Ili aondoke. Huku Lisa haelewi, unaambiwa, anaona kama kabisa sababu jamaa anachelewa kabisa hapa kutaka kuondoka. Upande wa pili tunamuona jamaa akiwa na drive ndinga yake nini, ikiwa anaelekea nyumbani kwa Lisa ili akaenjoy na mpenzi wake. Huku Lisa anajaribu kumtoa hapo Alex, anambia toka hapa, vaa tai vizuri. Ah baba, utaenda kuvalia mbele bwana, nenda bwana. Utaenda kuvalia mbele, toka hapa, jamaa akakukuta. Anamchumbu mbalimbali, mwisho wa siku jamaa anaishia hivyo. Mara tunamuona sasa Lisa anaingia na mpenzi wake. Bonge la jibaba, bonge la mtu likiwa limeenda hewani sekunde. Jamaa anajimuomba fai nini bwana, nimekuja na njaa bwana, nifanyie mpango nile. Vipi? Lakini vipi, uko salama hapo? Jamaa anamjibu Lisa anajibu, ah, mimi niko salama baby. Kwani kuna nini? Ah, hamna, fresh. Basi kama uko salama basi na mimi ndo furaha yangu. Acha leo tu enjoy, nita enjoy na wewe basi sawa. Hamna shida. Jamaa anakubali. Upande wa pili tunamuona jamaa, tunamuona rafiki yake na Alex George anaitwa. Anamwambia, wewe mbona siku hizi kazini haufanyi kazi vizuri? Tatizo liko wapi? Mbona una base sana kwenye swala la mahusiano? Tatizo nini? Hivi una akili kweli wewe mwanangu au unakula na mambo ya kipuuzi? Jamaa anamwambia, document za ofisi ufanye mambo ya kiofisi. Sasa hivi umekuwa busy na mapenzi. Shida nini ndugu yangu? Mbona umebadilika ghafla? Anamwambia hamna, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kifamilia, na kama unavyojua mimi mtoto wa kiume bwana, kuna namna natakiwa niishi. Ndo kazi, waribu kazi. Jamaa anajaribu kumshauri mwenzie kwamba hiyo tabia anafanya sio nzuri. Upande wa pili, Alex akiwa nyumbani na mpenzi wake Maureen akiwa anamchungulia hivi kwa mbali usiku, jamaa usingizi hauji nini, inabidi anyanyuke taratibu na simu yake aelekee zake sebleni. Huku sebleni bwana, alikuwa anaongea na Lisa bwana video call usiku bwana, anashindwa kulala. Unajua bwana, mimi nikiwa na wewe na enjoy sana na furahi, lakini haya maisha yananikuta mimi huku da. Sijui kwa nini nilielekea kuoa. Jamaa anajilaumu laumu akiwa yuko hapa haelewi nini. Mara upande wa pili tunamuona Maureen akiwa anajikucha cha kunyata hivi, mbona kama haelewi? Mbona kama niko peke yangu? Baby akicheki hamna, akatoka. Huyu kaelekea wapi? Akiwa anaendelea kuwa na mawazo. Tunarudi sebleni, bado tunamuona Alex akiwa anavimba kwenye video call na Lisa, wakiwa wana enjoy, wanazungumza wenyewe, wanafurahi. Mara anatokea huko, hey, baby, hey, mbona upo huku? Mimi niko chumbani huku, kumbe huku unafanya nini baby? Anamwambia, nilikuwa naangalia movies, unaelewa. Nilikuwa bored nikaona nisikuamshe pale, nikaona bwana nije nitulie. Basi kaa hapo kama vipi tu enjoy pamoja. Jamani, usisahau kwamba huyu mwamba ana pretend kwa mkewe, ana pretend anampenda sana, lakini upande wa pili matukio ambayo anamfanyia sio mazuri kabisa yani. Upande wa pili tunaona Lisa akiwa na mpenzi wake, wakiwa wana enjoy, wakiwa wanafurahi, anamwambia unajua mimi nakupenda, nenda kanichukulie kwanza juisi ninywe. Yes, akiwa anaondoka hivi kuchukua juisi, mambo nyuma sana yanabadilika bwana. Mara simu yake inaingia message tu, simu ya Lisa inaingia message. Huyu nani? Mbona simu yake anajaribu kuisoma kwa mbali, jamaa anagundua kitu kwa Lisa. Lakini anavimba, lakini anakulu kwa sababu mtoto wa kiume sisi tumeumbiwa kuvumilia. Jamaa anajaribu kuvumilia hapa kwamba da, hii dharau hii, namna gani hizi message gani hizi? Ina maana kama vile kuna message moja mbaya sana kaiona, lakini hataki Lisa ajue kwamba yeye kuna kitu kakijua kutoka kwa Lisa. Lisa anaingia na juice, anampa mpenzi wake anywe po. Juice inaenda taratibu, jamaa akiwa anamuuliza maswali Lisa, maswali ambayo ya kumchoma. Hivi Lisa, kweli unanipenda mimi? Kweli unanipenda kabisa kutoka moyoni mwako? Lisa anajibu, ndio, nakupenda, kwani shida ni nini? Ajichekesha chekesha pale wakati huo, kumbe mwamba tayari kuna kitu kashakiona. Upande wa pili Lisa bado anaendelea kuenjoy na Alex. Yani kiufupi hawa jamaa wameshajisahau kabisa kwamba huyu mwingine ni mke wa mtu, huyu mwingine ni mume wa mtu. Ya, tunazungumza hivyo tukiwa tunamaanisha kwamba huyu Alex mwanzo alikuwa anamvesha pete Maureen. Huyu Lisa ana bwana wake ambaye pia wana malengo ya kufanya kitu fulani.
Sasa wakiwa wana enjoy, wakiwa na fly, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa yako tofauti kidogo. Alex akiwa anajiandaa kwenda kazini, na mke wake anamwambia, mume wangu basi subiri upate breakfast fast uondoke. Akamwambia hapana, nataka niwahi kazini, nataka niondoke. Mwisho wa siku anamchumu anaondoka. Mwanamke akibaki akijilaumu na kujiuliza maswali, kwa nini mume wangu yuko hivi? Mume wangu ana shida gani? Au kuna tatizo gani ambalo mwisho wa siku limemkozea? Okay, upande wa pili kumbe kidume alikuwa tayari kashakula mihadi na mtoto mkali Lisa. Mwisho wa siku Lisa kaja na mapochopocho ofisini na kuambia, wakiwa wanaangaliana, jamani hii scene ni kali sana. Ni vizuri pia nikawaacha mkiwa mnaiangalia kidogo huku mnajifunza kitu. Ofisini jamani, kweli ofisini mtoto kaja kukuletea chakula, anamwangalia mwamba anashindwa kujieleza hapo, anaamua kuinuka taratibu kabisa na kumfuata bibia kumwangalia. Ni wewe kweli? Ni wewe Lisa, umeniletea kitu gani? Nimekuletea chakula kizuri. Jamaa sasa anaamua aende akafunge mlango kwanza ili ale afu ndo ale tena. Ale afu ndo ale tena. Jamani msisahau yuko ofisini mwamba hapo. Yuko ofisini mwamba akiwa anajiachia kabisa, yuko na mpenzi. Anajaribu kula. Hey, jamani watoto msiangalie hapo. Ya, mambo akiwa yanazidi kuendelea upande wa pili tunaona washamaliza mipango yao, wanalishiana sasa. Sasa baada ya kulishana chakula jamani ofisini ndio kile chakula kinaliwa. Nini kilitokea sasa? Usikose jamani, hii ni sehemu tu ya pili ya simulizi kali sana. Endelea kukaa hapo hapo ukiwa umepumzika. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga katika familia yetu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Huyu hapo ni Maureen kaja hapo. Nini kitaendelea? Yes, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi tunaomba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. E bwana, tunaanzia tulipoishia. Tunaona Maureen kafika ofisini kwa bwana wake bwana. Ghafla anawakuta watu akina Lisa na Alex kama vile walikuwa wanalishana hivi. Afu jamaa anajifanya anazuga nini, anajifanya mke wake anampenda kuliko, yani mke wake kamuingiza kwenye frame mpaka kubali yani. Naona huko upande wa pili nako kwa Lisa kama vile hayuko sawa hivi kutokana na kitendo anachokiona ambacho anaonyeshwa na Alex mbele yake. Anamlisha chakula huko, mara apaliwe, mara anywe maji. Ndio mapenzi yalivyo bwana. Akiwa anarudi nyumbani Lisa akiwa haelewi, anampigia mpenzi wake, mpenzi wake anaongea naye yani kama vile anataka akutane naye hivi. Bwana baby njoo, bibi yake anamwambia bwana mimi nitawepo huko ndani ya wiki moja bwana, nivumilie. Sasa Lisa anaonekana kama hakuwa sawa kutokana na kitendo ambacho kafanyiwa na bwana Alex. Kwa hiyo yani kama vile kachukia yani. Lakini ndio hivyo, mapenzi haikuwa riziki yake. Maureen anajaribu kumpigia simu mpenzi wake apokee, hapatikani. Mara anarudi anajaribu kumfokea, vipi mume wangu? Mbona nakupigia simu upokee, ushiki simu zangu siku hizi, kwa una shida gani? Niambie na matatizo gani? Yaani kisa ni nini yani? Mimi unanichukuliaje? Mimi nakaa nyumbani, nakaa kwa wasiwasi, sijui unaendeleaje. Hiki kitu ndio ambacho umekianzisha sasa hivi, mbona sio kitu kizuri? Ah, mke wangu nini unaanza kulalamika lalamika? Wewe si upo hapa nyumbani. Mimi kama nikipata matatizo utajua tu. Ah, unanijibu hivyo mimi eh? Unanijibu hivyo kweli mimi? Ah, kosa liko wapi hapo? Kosa liko wapi? Kitu gani ambacho nimekukosea? Hauoni kosa liliopo? Hauoni kosa liliopo? Na maana mimi okay sawa, okay fine. Mimi sitakuja tena kukupigia simu, sitakuja kufanya kitu chochote kibaya. Wewe kama unaona unachokifanya ni sawa, ni sawa. Fresh, hamna shida. Mwanamke anakasirika na mwa zake kuondoka, jamaa anabaki pale, mke wangu bwana, nisamehe bwana, vitu vidogo tu hivyo. Tunamuona asubuhi mapema mwanamke anajilemba zake vizuri akiwa anajiandaa kama anatoka hivi. Jamaa anajaribu kupapasa kitanda ili aone mke wake yupo, lakini wapi, mke wake anaonekana kama vile yuko upande wa pili, yuko anajiandaa kama kuna sehemu anaenda ambapo sio kawaida yake yani. Jamaa anajaribu kumuuliza, mke wangu vipi, unaelekea wapi? Mke wake anajibu shortcut, work work, maana naenda kazini yani. Anamwambia mimi naenda kazini. Naenda kazini wapi? Kazini mbona naenda sasa hivi? Mbona sijakuzoea hivyo? Akamwambia mimi naenda kazini. Wewe kama vipi? Amka, piga breakfast, ingia zako kazini. Na mwanamke ana sepa zake. Jamaa anabaki na haelewi yani kwa kitendo ambacho kimkafanywa na mkewe. Inabidi aingie kazini kwa mshikaji wake, anajaribu kuzungumza naye, bwana mke wangu mimi simuelewi. Mbona najaribu kumuomba samahani lakini haelewi, tikisa tu jana mimi nilimwambia kwamba kwa sababu ya simu yangu na nilimuomba samahani lakini kakataa. Shida nini sasa, mambo gani sasa kitoto?
Anakwambia, huyu mwanangu wewe ndo unamkosea mkewe. Mimi naona mkeo hana kosa hapo. Wewe ndo una makosa kwa sababu sasa hivi bana rafiki yangu nikwambie tu ukweli, wewe umebadilika sana tofauti na mara ya kwanza ambavyo sisi tulikuwa tunakufikiria. Wewe mwanangu mbona tukiongea hivyo unakuja kuongea, hebu okay fine tufanye kazi, tufanye kazi. Haya mambo yangu ya kifamilia naona kabisa wewe hawezi kunisaidia. Ya, upande wa pili tunaona ya amefika kwa Suzy shoga yake, anajaribu kumuelezea kwamba maisha ambayo anaishi sasa hivi na mumewe yamezidi kwa mabaya yani. Yaani hakuna mapenzi, hakuna chochote ambacho nakipata kwa mpenzi wangu. Najaribu kuzungumza naye lakini wapi, najaribu kumpikia chakula lakini hali. Yaani sasa hivi mambo yamebadilika. Namwambia vumilia, mimi naona utakuwa sawa tu kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida kwenye mahusiano vinatokea. Lakini sasa kwake yeye haiko hivyo. Kwake yeye inatakiwa akikosea aombe samahani, akikosea niishi naye vizuri, lakini kwa kitendo anachonifanyia, kwa mfano yani anajaribu kumsimulia kitu ambacho kilitokea usiku, sikio nakwambia Molini mzuka umempanda yani anataka kupapasa mume yani, lakini upande wa pili tunamuona jamaa anakwambia, mke wangu bwana, maana leo siko sawa, nimechoka. Kweli kabisa hivyo, yani mbongo mwambie maneno kama haya kuelewe ni kitu ambacho ni filamu jamani, tusije tukajisahau. Lakini pia upande wa pili kwa kitendo ambacho kakionyesha mwamba kwa upande wa kikao vyetu vya wanaume ni kitu ambacho sio kizuri yani. Huwezi ukamkatalia mwanamke haki yake. Mwanamke tunamuona kama mind mole anaamua kwenda taratibu, mwisho wa siku yani anaamua kulala hivyo hivyo. Umeona sasa shoga yangu, vitu kama hivyo ambavyo yeye anaendelea kunifanyia mimi, unafikiri kiuhalisia na kwaje? Naona sasa anamwambia, kwa hatua mliofikia ni hatua moja mbaya sana. Yeye ndio hivyo. Sasa kiuhalisia nafikiri itakuwa. Sasa sikiliza shoga yangu, mimi nikuombe kitu kimoja. Hebu jaribu kualika chakula. Kaenda kaongee naye mumeo, akikubali hebu alika chakula cha usiku ambapo unatakiwa tule tukiwa watu wote, ili tujaribu kuzungumza naye huyo mwanamke tumuoji, tuone je, ni kweli hao watu wana mahusiano au kuna kitu gani. Tutajua tu shoga yangu. Yule mwanamke anakubali. Mwisho wa siku anafika usiku kama hivyo, unaona anajaribu kuzungumza na mumewe, mume wangu nataka nizungumze na wewe kitu. Anambia kitu gani tena? Sawa, hebu nikusikilize. Jamaa anakaa vizuri kumsikiliza mkewe. Anamwambia, mimi bana nilikuwa naona mapenzi yetu na kuelekea hayako sawa. Na wewe kama mimi umenichoka, kwa nini usiniambie tuna mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu? Maana umenivesha pete na sioni mwelekeo wowote. Kama kuna jambo lolote ambalo mimi nimekukosea niambie, au kama kuna shida yoyote ambayo mimi nimekufanyia niambie, maana sasa hivi naona kabisa umebadilika. Haupo kabisa kwenye mfumo kama mume ambao nilikuzoea. Haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo Alex, tatizo ni nini? Naomba sasa unijaribu kuniambia ili mwisho wa siku mimi niishi nikiwa na amani. Maana kila siku ni visa, kila siku wewe ni wewe tunachokiamua. Jamaa anamwambia, kwani nyinyi wanawake mna shida gani? Mwisho wa siku anaenda na kubaliana. Na maana amekubaliana na lile swala ambalo alikuwa amemuomba. Mwisho wa siku usiku unafika kama unavyoona mikumbato, mabusu, mwisho wa siku wanalala pamoja. Siku iliyofuata tunawaona sasa ikiwa timu nzima imekamilika. Timu mzima ya story yetu ya Love Story ambayo imenyoka ikiwa iko mezani, wanajaribu kula, wanajaribu kumwangalia kwa macho mazuri kabisa, wanamwangalia mbele yao binti mrembo Lisa. Je, ni kweli huyu Lisa ana mahusiano na Alex? Sasa ndo wanajaribu kumfuatilia taratibu akiwa anakula, wanamwangalia huku Lisa anaongea, jamani chakula kitamu, sio nini na nini aliyopika huyu kafanya vizuri, mara watu wote wamekaa wanacheka wanatabasamu. Huku pia huo mtihani waliompa Alex na Lisa kwamba kama hawa wanapendana basi kweli kutakuwa na signal ambazo zitajionyesha zenyewe. Dakika hiyo hiyo baada ya muda mfupi chakula kikiendelea kuliwa, wanaingia jikoni. Jikoni bwana, huko tunamuona sasa huyo dada huyo wa kuitwa Mtata huyo anajaribu kumuuliza huyu Suzy, anajaribu kumuuliza Lisa, wewe Lisa, hivi unasema Alex ni rafiki yako eh? Anaambia yeye ni rafiki yangu la kabisa, rafiki yangu matili muda mrefu. Haukuona uwe na marafiki wengine tofauti na huyu Alex? Mbona kama mmepitiliza urafiki wenu? Mbona kama urafiki wenu umeenda mbele sana? Anaambia urafiki ndio ulivyo. Sasa huko upande wa pili pia tunamuona huyu shoga bado pia naona kama vile kaanza kuja kila siku sasa kwa ajili ya kumtoa mawazo shoga yake. Anamwambia zunguka, umependeza. Hii ni nzuri zaidi. Umependeza, hebu tena. Anajaribu, mimi nachoka bwana kunizungusha zungusha. Akamwambia hapana, hapo ndo unafanya mazoezi bwana, siku ya harusi yako ikifika hivyo vitu kwako utaviona vya kawaida tu.
Anajaribu kukaa kumuelewesha kutokana na situation jinsi ilivyo ya kimahusiano. Anaona kabisa kama vipi hii ndoa aachane nayo, ndoa isiwepo kabisa. Lakini jamaa anajaribu kumuelewesha kwamba haya mambo tujaribu kuenda nayo taratibu kwanza mpaka pale ambapo yatakaa sawa. Ina maana kama mambo yakiwa tofauti basi ndio hivyo. Upande wa pili tunamuona Lisa anajaribu kushika simu yake kwa anakunywa soda, anajaribu kupiga simu, hatujui nani anampigia. Anajaribu kupiga simu huku akiwa anaongea, nipo naendelea vizuri, afya yangu ni nzuri tu, sina tatizo lolote. Nimemwona mara mara anajaribu kujiuliza kwamba hiyo simu aliyopokea ndio inamchanganya sasa. Sasa akiwa pale kama anataka kutapika, mara mwisho siku anatoka anakimbia zake anakimbia chooni. Dakika hiyo hiyo tunamuona kama vile alikuwa anajielewa, ikabidi aelekee zake hospitali kwanza, bibi aende akajicheki, hajue tatizo ni nini. Baada ya kwenda hospitali, yeah, unajua nini kilitokea? Lisa na mimba. Usikose, kaa hapo hapo, nini kitafuata? Je, mimba ni ya Alex au Mwamba? Na kama Mwamba, je, atakubali? Na kama Alex, je, atakubali? Usitoke. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na familia yetu ya Swahili Cinematics, usitoke, kaa hapo hapo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Yes, tunaendelea na sehemu inayofuata. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Tulikuwa namuona anaongea na simu hapo, ghafla mpenzi wake akatokea, ikabidi simu aiminye aweke pembeni huko, azuge hapo, mapenzi mengine yaendelee. Lakini kumekucha asubuhi, tunamuona Maureen akiwa anaangalia angalia huko, haelewi kama vile kuna kitu anataka achunguze fulani hivi akione. Mwisho siku anaona simu ya jamaa hivi, password alikuwa anazijua, anajaribu kutoa password zimekataa, chuma imegoma hiyo hapo hiyo. Iko disable kwa wale ambao wanajua iPhone, maana pale simu imejifunga. Anaamua kutoka ghafla kuelekea sebuleni. Akiwa sebuleni, jamaa akiwa amejiandaa zake, anaelekea zake ofisini. Anajaribu kufika hapo na kumuuliza, vipi, mbona leo weekend na unakwenda kazini? Jamaa anajitetea, anamwambia mke wangu na kazi nyingi sana ofisini, kwa leo acha nikapambane kwanza. Mwisho siku anamwambia sawa. Sasa anamuuliza swali, je, unataka nikupe chakula uende nacho kazini au utakula hapa hapa? Jamaa anamwambia nigee tu nitaenda kula kazini, hamna shida. Jamaa basi bibi anamwambia nipe dakika 5 basi. Jamaa anakaa zake chini hapo. Lakini upande wa pili tunamuona bibie baada ya kugundulika kwamba ni mjamzito, anajaribu kuwaza afanye kitu gani. Anajaribu, je, nimwambie mwenye mimba yake au nimwambie asiye na mimba yake? Sisi hatujui, lakini kiuhalisia tu tunafahamu mimba hiyo na nani. Akiwa pale anashtuka ghafla kama vile mlango unagongwa, anajaribu kuficha majibu yake. Sasa anatoka pale na anaenda zake sebuleni. Sasa akifika sebuleni hatujui nini ambacho anakutana nacho mbele kidogo, usivumilieni mtakiona. Tunarudi upande wa pili tunamuona Maureen akiwa anampa chakula mpenzi wake ili aondoke nacho kazini. Amekishika vizuri kabisa, akachukua chakula na anaondoka zake kazini, chakula cha mpenzi wake. Baby, unajua nakupenda, lakini sasa si wewe tu ndio unaonyesha kama vile una mpango na mimi. Anamwambia usijali baby wangu, usijali, mimi nakupenda. Basi kuwa makini upo kazini, hamna shida basi bibi wangu, usijali. Huku akiwa na tabasamu, jamaa anamshukuru na anamshukuru mkewe, mkewe anamwambia bibi ya sawa. Lakini ameshika simu yake baada ya yule kuondoka, ikabidi amwambie shoga yake, mambo ni yale yale, hakuna kilichobadilika. Hali kadhalika simu yake ndo kwanza akaweka password. Hii ina maana gani? Simu inakata. Upande wa pili tunamuona Mwamba sasa ndo anaingia ndani sasa akiwa na mpenzi wake, wakiwa wanatembea, wanakaa kwenye kiti, anajaribu kumuelewesha, baby vipi, mbona kama uko sawa, una tatizo gani? Baby si akamchana bwana. Akamwambia bwana baby, kama unavyonijua mimi nilikuja hospitali, nilienda hospitali. Okay jamani. Anamwambia nilienda hospitali nikapima, nikajikuta mimi ni mjamzito. I'm pregnant. Jamaa akashtuka kwanza. Akamwambia you serious? Akamwambia yes baby, mimi siko sawa hapa, ni mjamzito. Jamaa akabidi atulie kwanza, anamwambia una uhakika tena? Anamuuliza. Mwisho siku anainuka zake na kumwambia sawa, ni mjamzito, lakini mimi naamini kabisa hiyo mimba sio yangu na mimi sijakupa hiyo mimba. Unamaanisha nini bibi wangu? Au kuna kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Anakwambia unajua katika maisha kila unachokifanya usijue kama watu hawakioni. Sisi tunaona, kuna wakati tunajizima tu data, lakini tunakuwa tunajua kila ulichokuwa unakifanya. Hiyo mimba ni ya huyo uliokuwa unamsema wewe anaitwa best friend wako wa kiume. Sasa siku hiyo ambapo wewe ulikuwepo hapa, tunaenda upande wa pili nje, tunaona Maureen akiwa na shoga yake wakiwa nje ya nyumba.
ya Lisa, wakiwa wanaangalia, wakiwa wanavumilia, wakiwa wanasubiria ili wamuone mwamba akiwa anaingia ndani, lakini wapi, wakachelewa. Mwamba leo haingii ndani kabisa. Haya, upande wa pili tunaona huku wanaendelea kuzozana na kumwambia kwamba wewe uko mimi unitaki tena, utaki kuwa na mtoto eh? Si nakwambia hiyo mimba sio yangu, na uhakikishia. Ndo akajaribu kumkumbusha kilichotokea. Kuna siku alifika mwamba akaishia nje, akamuona Lisa akiwa na Alex wakiwa wanatoka ndani, mikumbato kama yote nje, mabusu kama yote, yani kuagana ile mara mbili mbili, unaijua wewe au unaisikia? Yani kama penzi lilikuwa moto, na ukishazama kwenye penzi la Lisa kutoka ni kazi. Mwamba akiwa kwenye gari akiwa anaangalia tu maumivu makali akiwa nayo kwenye gari, lakini wapi, akiwa na chili tu. Haya, akajaribu kumkumbusha, mwisho siku Lisa ikabidi akubali. Lisa akajaribu kulia, akawa anajiliza pale, analia. Mwisho wa siku, baby nisamee, baby haikuwa akili yangu hiyo, baby hiyo sio akili yangu, hiyo ilikuwa akili ya ghosti. Mwamba akamind vibaya mno. Lisa anapiga magoti kumwomba msamaha, lakini mwamba akakaza, ingawa moyoni hatuwezi kujua alifikiria nini, lakini jamaa aliumia kinoma kwa kile kitendo ambacho kilitokea. Alijaribu kulia, alijaribu kufanyaje, lakini unajua mtoto wa kiume alii. Haya, upande wa pili tunamuona sasa Lisa akiwa anarudi, haelewi, yani haelewi. Kuna wakati mambo yakija kukuzoza kichwani, hujui unaanzia wapi. Lisa anarudi taratibu, mwisho wa siku hiyo meza yenyewe anaona kama nini, anaamua kulia. Lakini sasa niwakumbusha, ingekuwa mbongo hapo angeishi na hivyo hivyo. Mbongo angekubali kwa sababu huyo mwanamke mwenyewe sio kumwacha. Haya, upande huku mwingine ambapo tunamuona huyu shoga yake Maureen pamoja na yeye mwenyewe Maureen wakiwa kwenye gari bado wakiwa wanaangalia, lakini mambo yanakuwa yako tofauti. Si unajua tena. Upande wa pili kidume naye analia, kidume anapata maumivu makali, hata kama akatoa maamuzi, lakini mwisho wa siku lazima aumie kwa kitendo ambacho alikuwa anafanyiwa. Hii ipo kwa wanaume wote, yani hayo mambo lazima yakutokee. Haya sasa, Lisa naye haelewi, akiwa kwenye kitanda chake, kitanda chetu iko na huku bongo zimejaa hivyo, vitanda vipo kibao, akiwa haelewi ashike wapi au aliyefanya nini, lakini bado ana majibu ya kutoa. Upande wa pili huku tunamuona mwamba naye akiwa anakula chakula, anasoma message kutoka kwa nani? Kutoka kwa Lisa, bana, naomba tuonane. Jamaa chakula akiona kichungu hicho sasa. Anaambia baby, mimi natoka bwana na YFC, nimetumia message ya kazi hapa natakiwa niwahi, lakini kiuhalisia aliyemtumia message ni nani? Ni Lisa. Akiwa anaondoka tunaona wako ofisini Lisa pamoja na mshikaji Alex wakiwa wanazidi kuongea, anamwambia vipi, una shida gani? Anamwambia bana, mimi nimekuja lakini unatakiwa kujua kwamba mimi ni mjamzito, ina maana nina mimba yako. Alex alishtuka, anamwambia wewe unawezaje kuniambia kitu kama hicho? Inawezekana vipi uje uniambie mimi kwamba una mimba yangu? Wewe una mume ujue aisee. Inakuwaje unaniambia mimi mambo kama hayo? Wewe una boyfriend. You have a boyfriend. Lakini anamwambia kuwa na boyfriend sio shida, lakini mimi nilikuwa natumia muda mwingi sana nikiwa na wewe. Pap, nini kilitokea? Maureen aliingia ghafla, anawakuta kwa mara nyingine. Mara hii kidogo imekuwa tofauti kwa sababu amekuja, ina maana alisimama mlangoni kwanza kusikiliza nini kilichokuwa kinaendelea. Kwa alipofika pale akiwa amejua kabisa kwamba mumewe kamchiti na huyo bibie, yani ana mimba ya huyo bibie. Mwisho wa siku mwanamke alimind sana, akamwambia sikia, mimi ninachokuona ni kuacha uendelee kulea hii mimba kwa sababu sio vizuri. Wewe mtoto wa kike lazima umsaidie, lazima umsaidie kuilea hii mimba kwa sababu hataweza kulea peke yake. Na wewe ina maana kweli ulikuwa unanisaliti kwa mume wangu? Ulikuwa unanisaliti kweli? Ushikaji wote huu? Basi sawa, sio shida kwa sababu mimi naona tu bora niwaache mkiendelea kuishi maisha mazuri kuliko mimi kuwa katika mambo kama haya. Aliamua kuondoka zake pale ofisini akiwa na hasira. Jamaa akaona oho, mambo yasiwe mengi, kwani nitoke zangu hapa nifunge zangu laptop hapa. Wewe sikia, nitakuja kwako, nitakuja kuzungumza kwako. Jamaa anaamua zake kuondoka kumfuata mke wake. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu, anafika nyumbani mke wake kashasepa, akijaribu kumtafuta huku na kule, wapi. Sasa hapo ndo mambo yanapokuwa magumu zaidi. Fanya wewe ila usifanyiwe, ukifanyiwa wewe inauma sana. Lisa akiwa nyumbani, akiwa haelewi, akiwa amekaa pale anajaribu kujiongelesha kimoyo moyo, nimefanya nini sasa? Mbona sasa kama vile nimejaribia mwenyewe. Ajaribu kuzungumza apate majibu, mwisho wa siku anaenda anaamua kumfuata Alex. Anafika kwa Alex, Alex anakaa chini anajaribu kuzungumza. Eh bwana, sasa mimi nimekuja nataka tupate mwafaka kuhusiana na hii mimba. Alex anamwambia hiyo mimba mimi sina mwafaka nao wote, kwa sababu kwanza Na haki ya kusema sio yangu kwa sababu wewe ulikuwa na boyfriend na mimi pia nina mke wangu ambao sasa hivi tuna ugomvi, kwa hiyo lazima nipambanie ndoa yangu, sio kupambania mimba yako. Da, iko kitendo kilimuumiza sana Lisa. Lisa alimind vibaya mno kwa kusikia hizo kauli kutoka kwa Mwamba, na ikiwa ndo alikuwa analala naye, alikuwa akifanya naye mambo mengi kwa wakati. Jamaa ilifikia tu mpaka ofisini aendi kwa sababu ya huyo mtoto. Hebu muone kwanza anavyotembea. Sio poa jamaa, lakini ajali hayo mambo. Anachokijali kwa sasa ni nani? Ni mke wake. Anajaribu kufika kule kwa shoga yake ambapo yupo sasa Maureen. Anaongea na shoga yake, shoga yake anakataa kabisa, hawezi kukusamehe. Toka bwana. Toka bwana, wewe huwezi kumfanyia hivyo shoga yangu. Lakini jamaa anajaribu kumwambia bwana, naomba nataka nimuombe samahani mke wangu, turudiane, maisha mengine yaendelee. Lakini wapi, anakaza kama vile ndo alikuwa ameolewa. Simpendi huyu binti, simpendi, mimi namchukia vibaya mno. Lakini sasa ndo sinema, sasa utafanyaje? Jamaa anajaribu kulia pale, anajaribu kuongea naye, lakini wapi. Anachokiamua huyu bibie ni kumfungia tu mlango Mwamba, na jamaa anaamua kuondoka kwa sababu hana cha kufanya tena pale, au kwa namna nyingine hana cha kupoteza. Anaamua kuondoka zake mzee akiwa haelewi anzie wapi, maana mwanamke aliyempenda ndo huyo tena amemkuta ya kumkuta. Matatizo yapo jamani kwenye maisha, lakini tunatakiwa tu tukabiliane nao, tujue tunamaliza vipi. Akiwa nyumbani anajaribu kumpigia simu na mshikaji wake yuko pale pembeni anajaribu kuzungumza, apokee simu. Anakwambia yeye hawezi kupokea simu. Jamaa anajaribu kumuomba au atumie njia gani ili kumfanya Maureen arudi nyumbani, lakini jamaa anakwambia mimi sidhani hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu mimi mara mwisho nilipozungumza naye yeye akasema kabisa hawezi kuja hapa. Sijui labda mbingu ipinduke hivi igeuke kwa juu kwa chini, chini kwa juu, ndo jamaa anajaribu kuongea naye. Lakini tukija siku nyingine pia tunaona Maureen sasa anafika nyumbani akiwa na shoga yake, lakini ujio huu sasa ulikuja kwa namna nyingine tofauti kabisa. Bibie anamwambia mshikaji, bana mimi nimekuja hapa nyumbani, nimekuja kuchukua vitu vyangu maana sina kitu cha kupoteza. Jamaa anajaribu kumuomba msamaha, bana mke wangu nisamee, tuishi, unajua naumia sana nikiwa nisikia vitu kama hivi. Mwisho siku shoga yake anaona mimi haelewi na kabisa, sawa, sijui akanichanganya, sijui akaelewana. Anaingia zake ndani, anakwenda kuchukua vitu vya Maureen ili waondoke. Maureen anajaribu kuongea kwa hisia kumwambia mshikaji, nilikupenda sana, nilifanya mambo mengi kwa ajili yako, lakini haukuona thamani yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi niache niondoke. Ndo hao kama unavyoona hivyo jamaa wanasepa hivyo wanayeyia. Mshikaji anabaki hapo haelewi. Tunarudi upande wa pili, ni majuto tu sasa hivi wanangu. Wanangu, matatizo yakishakutokea lazima majuto yawe mengi, lazima ujute, kwa sababu wenyewe wataalamu wanakuambia majuto ni mjukuu. Sasa mjukuu huyu, sio mjukuu katokea wapi? Upande huu tunaona yupo kwenye gari Maureen haelewi, yani anapata stress kubwa sana, hajui cha kufanya. E bwana, hiyo ndio simulizi yetu kali sana ambayo tulikuwa tunaisimulia yani. E bwana, usitoke kwenye hii channel, na hii ndio sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii. Kwa hiyo sasa usitoke kwenye hiyo channel, usikose kusubscribe, kushare na kucomment, kwa sababu kinachofuata sasa hivi ni mzigo mkali sana. Siwezi kukuibia siri. Kaa hapo hapo uone vyuma vitakavyotokea kuanzia sasa hivi.